Na kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani za leo, nchi 117 zimepata maambukizi ya ugonjwa huu, na hapa nilipokaa Kenya leo wamepata mgonjwa mmoja. Maana yake ugonjwa wa corona tayari unakaribia kuingia nchini kwetu kwa sababu ya mwingiliano mkubwa wa Watanzania na nchi jirani. Kwa hiyo nchi ni 117. Kenya sasa hivi wamepata mgonjwa mmoja ambaye ni mwanafunzi anatokea Marekani, amepitia Uingereza. Kwa hiyo vifo hadi leo, kwa hiyo watu ambao wameathirika duniani ni laki moja, ni zaidi ya 125,000, na vifo ambavyo vimetokea ni zaidi ya 4,600. Kwa hiyo tunaendelea. Jana nilikuwa naongea na wadau wetu wa afya, hatupo tena kwenye kujiandaa. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya sasa hivi tupo katika hatua ya kukabiliana. Hakuna maandalizi tena, tumeshamaliza maandalizi, tunakabiliana. Na ndiyo maana nimekuja asubuhi hii, inabidi nirudi Dar es Salaam leo leo, kwa sababu lazima tuwe tayari. Sio tayari kwa sababu tulikuwa tumejiandaa, sasa ni lazima. Tuna mpango wa masaa 72. Tumepata mgonjwa sasa hivi, tunafanya nini? Kwa hiyo nitawaomba radhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa na viongozi wenzangu, nikimaliza hapa nikimbie kwa sababu bado tuna kazi inaendelea. Kwa hiyo jana wakati ninaongea na wadau niliwaeleza kwamba hatuko tena kwenye hatua ya kujiandaa. Tanzania tumeshatoka kwenye hatua ya kujiandaa, tumebonyeza kitufe cha kukabiliana. Kwa ambao mnanifuata kwenye mitandao ya kijamii mtaniona nimesema hata kama hatuna mgonjwa hata mmoja, sasa hivi tumetoka kwenye hatua ya kujiandaa, tuko kwenye hatua ya kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini nataka niwatoe hofu kama nilivyosema, ingawa ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa haraka sana, tayari tumechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuandaa maeneo ya kutolea huduma endapo tutapata mshukiwa au mgonjwa. Tumeandaa vifaa kinga na vifaa tiba, tumeandaa dawa na tumeendelea kuitaka mikoa na halmashauri zote nchini kuandaa maeneo ya kuweka washukiwa au wagonjwa. Na kwa Tanga mjini, mganga mkuu wa mkoa ameniambia kwamba wameandaa Pongwe. Kwa hiyo Pongwe ndiyo itakuwa kituo cha kutibu wagonjwa wa corona endapo watatokea katika jiji la Tanga. Nawaambia kila mkoa, kwa mfano Tanga, watanyofoa watumishi kutoka Makorora, kutoka Usagara, kutoka Ngamiani, kutoka Bombo, watapewa mafunzo. Nani amepatikana mgonjwa, nani ataenda kuchukua sampuli ya damu, nani atampa huduma ya kwanza, nani atamhudumia, kwa sababu pia ugonjwa huu unaambukiza kwa haraka sana. Kwa hiyo pia tumeandaa mavazi, vifaa kinga kwa ajili ya wataalamu wetu wa afya, na wakivaa yale maguo hawatakiwi kukaa nayo zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atakaa ndani zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuendelea kuwataka Watanzania kuchukua hatua zaidi ili tuweze kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini. Lakini ukiingia nchini, nataka niwatoe wasiwasi, tutajitahidi kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuudhibiti ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni homa na mafua makali, kikohozi, mwili kuchoka, kubana na mbavu, vidonda kooni na maumivu ya kichwa. Hatua gani unaweza kuzichukua? Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan kama amesafiri kutoka nje ya nchi katika eneo ambalo lina maambukizi. Jambo la pili ambalo tunalisisitiza, funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au wakati wa kupiga chafya, kwa sababu labda tayari una maambukizi unakohoa, kwa sababu ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya hewa kupitia majimaji, mate, makamasi, na hasa mate na makamasi pamoja na jicho, machozi. Sasa hivi tunasema ukikohoa, chukua kitambaa, ziba pua au mdomo kwa kitambaa.
Kama hivi mimi nikikohoa natakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo nakuwa nimemkinga mwenzangu na maambukizi. Lakini jingine, nimeshakohoa au nimepiga chafya, nina maambukizi, nakupa mkono, maana yake na kuambukiza moja kwa moja kama nina maambukizi. Kwa hiyo tunaendelea kuwataka Watanzania kuepuka kugusana kwa mikono, kushikana mikono, kusalimiana na kukumbatiana kipindi hiki cha tishio la mlipuko wa ugonjwa wa corona. Lakini pia tunatoa rai kwa Watanzania kuepuka mikusanyo isiyo ya lazima. Nadhani ninavyorudi kesho, nadhani nitatoa taarifa rasmi kwa umma nini hatua zaidi ambazo tunazielekeza kwa Watanzania ili tuweze kujikinga na kuikinga nchi yetu kupata ugonjwa huu. Mwisho, ukiona dalili zozote usisubiri, nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya mara moja kilicho karibu nao, zahanati kama ni hospitali au ni kituo cha afya.